Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu na saa hii ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati huu na saa hii na asubuhi ya leo, Mungu ametupatia tena neema nyingine mpya ili tuweze kujifunza neno la Bwana. Na Mungu anapotupa kibali cha kujifunza maneno ya Mungu ni kwamba kila mahali ulipo na kila saa na kila wakati Mungu amekupa neema na kibali cha kuweza kujifunza maneno ya uzima siku zote za maisha yako. Hebu wacha tuombe kwanza kabla tujaendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wakati huu na saa hii. Hii ni ibada maalum na kamili kabisa ambayo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu anayenifuatilia kwenye YouTube channel anakwenda kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu, yeyote yule anayesikia ujumbe huu na kutazama na kunifuatilia kwenye YouTube, Mungu kapate kumbariki na kufungua maisha yake na kuponya ndoa yake na kuponya roho yake na kuponya maisha yake, aweze kuwekwa huru na kufunguliwa, akapate baraka na mafanikio katika maisha yake. Asante katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Sasa ndugu yangu mpendwa, siku hii ya leo nina ujumbe wa neno la Mungu ambao ni mzito. Mungu amenipa ujumbe mzito sana ambao kichwa cha somo kinaitwa kiapo. Kichwa cha somo ni kiapo. Kiapo. Umewahi kusikia watu wanaapa? Umewahi kusikia watu wanaapa? Katika kitabu kile cha Yoshua sura ya pili na ule mstari wa kwanza hadi 24. Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 24. Joshua alikuwa ni mwamuzi na mfalme badala ya Musa. Baada ya Musa kufa, Mungu alimuinua Yoshua ili Yoshua aweze kufikisha taifa la Israeli katika nchi ya ahadi. Sasa walifika sehemu wakakita kambi wakiwa na karibia mji wa Yeriko, na kabla hawajaingia ilibidi Yoshua atume wapelelezi wawili ili wakapeleleze ule mji wa Yeriko, kuona ule mji umekaaje, wakaaji wake wamekaaje, mazingira yao na maisha yao. Sasa wale watu wawili walipoingia katika nchi ya Yeriko, alikuwepo dada moja kahaba ambaye alikuwa anaitwa Rahabu. Na yule Rahabu ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Yeriko alikuwa anakaa karibu na geti, alafu hoteli yake na mji wake ulikuwa karibu na ukuta, karibu na geti, alafu ni karibu na ukuta. Ukuta wa maana mji wa Yeriko ulikuwa umezungushiwa ukuta kama unavyoiona Dar es Salaam iwe imezungushiwa ukuta yote na mipaka yake yote, au jiji la Mwanza limezungushiwa ukuta jiji lote au mji wote unaofahamu. Sasa na Yeriko nayo ilikuwa imefungwa, ilikuwa na mageti na walinzi walikuwepo. Hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kutoka wala kuingia kwa sababu ya taarifa waliokuwa nayo ya wana wa Israeli kwamba wametoka Misri wanakuja mahali hapo. Sasa ndugu yangu mpendwa unayenitazama na kunifuatilia, ikabidi wale watu wawili waliotumwa na Yoshua wakaingia kule Yeriko, na walipoingia wakakutana huyo, wakaingia kwenye hoteli ya huyo mdada ambaye anaitwa Rahabu. Huyo Rahabu alikuwa kahaba, ni mtu wa kujiuza. Sasa akawaona wale watu kama mtu aliyepata wateja, lakini alipowatazama akaona ni Waebrania, akajua kabisa, na ndani ya moyo wake akasikia watu hawa wageni hawa sio watu wa kawaida. Ndipo akawauliza, wakala chakula na wao wakamuuliza mawili matatu, akawaweka chemba. Baada ya hapo sasa taarifa zikamfikia mfalme kwamba kuna Joshua ametuma watu wawili, kuna Waisraeli wametumwa, wameingia katika mji wa Yeriko, wameupeleleza ule mji. Na baada ya hapo tayari mfalme akatuma watu wanajeshi wakaenda pale kupeleleza, kumuuliza Rahabu kama kuna watu wawili wameingia mle ndani. Rahabu akasema uongo ili kuwaokoa hawa watu, lakini pia aweze kupata nafasi ya kufanya agano. Sikiliza, sikiliza kwa makini, maana Rahabu alikuwa na taarifa ya mambo na matukio ambayo Mungu ameyafanya kwa taifa la Israeli. Alikuwa na taarifa jinsi ambavyo taifa la Israeli limeua wafalme wawili wa nchi jirani yao, na jinsi ambavyo Mungu aliwapigania. Bahari ya Shamu ilipasuka, ilipasuliwa wakapita, jinsi alivyowapigania kule Misri. Historia alikuwa nayo Rahabu. Akajiuliza maswali akasema, hawa inabidi niwatunze, niwalinde, maana ni watumishi wa Mungu, niko tayari kulipa gharama yoyote, nipo tayari kusema chochote kile, lakini niwaokoe hawa watu wasije wakauawa, maana inawezekana wakanisaidia. Sasa Rahabu akaongea nao wale watu walipokuja, yeye alichokifanya enda akawaficha juu ya dari, akawaficha kule juu ya dari, afa akawaambia kaeni huko juu, mimi mambo yote mimi nitaongea mwenyewe. Wale maskari walipokuja wakamuuliza Rahabu, akakataa, akasema mimi sijawaona hao watu, ila walikuja wakanywa chai wakala chakula, halafu wakarudi getini wakaondoka wakati wa saa mbili saa mbili hapo usiku usiku, giza giza limeingia, waliondoka wakaenda. Kwa hiyo sijui waliotokea wapi na sijui wameelekea wapi.
Na wakati jamaa amewaficha hapo juu kwenye dari. Sikiliza hayo maneno. Baada ya hapo sasa, Rahabu aliwafuata kule juu, akaenda kufanya nao mkataba, akaenda kufanya nao agano. Akaambia, sikiliza, mimi nimewaokoa hao majamaa wangewaua. Mimi nimewaokoa, nyinyi mtanisaidia nini mkiingia kuvamia hii nchi? Kwa sababu hii nchi najua Mungu ameshakwisha kuwapa. Hapa hakuna mtu yeyote ambaye ni jasiri, wote wamejawa na hofu na mashaka baada ya kusikia taarifa ya taifa hilo Israeli, jinsi ambavyo Mungu amewapigania kwa njia isiyo ya kawaida. Wote mioyo imeyeyuka, hata mfalme, hata nani, wote wanahaha. Sasa niambie nyinyi mtanisaidiaje? Maandiko yanasema ndipo Ahabu akaomba, akamwambia, naomba mniapie kiapo kwamba mtaniokoa mimi na watoto wangu na baba yangu na mama yangu na uzao wangu na ukoo wangu wote na mali zao, mbuzi, kondoo na pesa na kila walichonacho mtakiokoa, niapieni. Ndipo wale watu watatu, wale watu wawili, wanajeshi wawili wakaapa kiapo, wakaambia, tunakuapia kama Mungu aishivyo, hatutadhuru nyumba yako, lakini unachotakiwa ukifanya, hakikisha ndugu zako wote, baba yako na mama yako na ndugu zako wote mnakaa humu ndani, maana tukija humu ndani tukakuta wote mko humu ndani, hamtauawa, lakini atakayekuwa nje ya humu ndani imekula kwake. Atakayekuwa nje ya humu ndani imekula kwake, yaani damu yake itakuwa juu ya kichwa chake, hukumu yake atakayoipata sija katulaumu. Alafu baadaye wakachukua kitambaa chekundu, si walikuwa nacho, si walikuwa ilikuwaje, wakachana kitambaa wakampa Rahabu, wakamwambia funga hapo kwenye dirisha tutakapotokea. Maana walipitia dirishani kushuka chini, alafu wakatokomea kwenda msituni, kama hapa nilipo kwenye msitu, wakapita katikati ya msitu wakienda kumpasha habari mtumishi wa Mungu Joshua, amiri jeshi. Amiri jeshi, yani mkuu wa majeshi ya Israel wakati huo, na ni mfalme pia anayeongoza baada ya Musa kuwa amekufa. Sasa maandiko yanasema ndipo wakawekeana agano, wale majamaa akachana karatasi nani kitambaa chekundu wakampa, akamwambia funga hapa kwenye dirisha kama alama kwamba tukija sasa. Kile kitambaa chekundu kinamaanisha nini? Ule wekundu ule kitambaa chekundu kinamaanisha ukombozi, kwa ina maana hiyo ni damu ya Kristo inatangazwa huko mbele kwamba mtu atakaye itazama damu ya Kristo itamkomboa, itamsafisha na kumweka huru. Sasa kikafungwa kitambaa, wale majamaa wakaondoka kwenda kumpasha habari. Sasa waliporudi katika ule mji wa Yeriko, ule mji wa Yeriko ulisambaratishwa wote na hakuna aliyeweza kuishi pale, wote waliuawa isipokuwa Rahabu pamoja na familia yake na ukoo wake. Kwa nini? Kwa sababu aliwaokoa taifa la Israeli, aliwaokoa watumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, usije ukamwacha mtumishi wa Mungu akaadhirika mahali popote pale ulipo. Usimwache mtumishi wa Mungu akaadhirika. Hata kafa akashinda na njaa, akalala na njaa na wewe una chakula, eh? Anatembea uchi na wewe una mavazi, hmm? Hana gari na wewe una magari zaidi ya manne. Hana hata pikipiki, hana hata baskeli, hana hata chochote. Mchungaji wa watu hapo kijijini, Mungu amemuita, anafanya kazi nzito hapo kijijini. Angalia Rahabu, aliokoa familia yake kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Maana taifa la Israeli ni watumishi wa Mungu. Wale maskari wawili waliokuja kupeleleza nchi ni watumishi wa Mungu. Uhai wao ulikuwa mikononi mwa wale maaskari. Yule Rahabu, uhai wa wale maaskari wa Joshua ulikuwa mikononi mwa Rahabu. Rahabu ndiye angeamua wafe ama waishi, lakini akasema hawa nitawatunza, niko tayari kulipa gharama, niko tayari kuuawa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ni nani ambaye yuko tayari kutumika na watumishi wa Mungu? Yuko tayari kulala njaa kwa ajili ya watumishi wa Mungu? Yuko tayari kugawana chakula alichonacho kwa ajili ya watumishi wa Mungu? Ni nani? Yuko wapi ambaye anaweza kaona watumishi wa Mungu wanateseka, wanahangaika, akawahudumia? Sijawahi kusikia kuna tajiri yeyote ameenda kujenga kanisa kwa mtumishi wa Mungu yeyote kijijini. Wengine wana ile tabia ya kujali dhehebu lake. Sikiliza, utoaji haunaga dhehebu. Utoaji haunaga dhehebu. Utoaji unamhusu mtu na Mungu. Unapotoa unampa Mungu. Sasa haijalishi anayepokea ni nani. Anayepokea wa kwanza ni Mungu, halafu wa pili ni yule ule Mungu alikokuelekeza umpelekee. Hivyo ndivyo utoaji ulivyo. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu ambavyo havieleweki. Sasa nisikiliza kwa makini. Rahabu akala kiapo na wale maskari wakala kiapo, wote wakapiana kwamba hakuna atakayetoa siri, na wakamwambia Rahabu, ukitoa siri kwamba tulikuwepo hapa, shauri yako. Na akasema sitatoa siri. Sasa nisikilize kwa makini, ni utangulizi. Nini maana ya kiapo? Kuna maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza ni hali ya kuweka agano kwa njia ya maneno. Ni hali ya kuweka agano kwa njia ya maneno. Kwa hiyo Rahabu na wale maskari wawili wakaweka agano kwa njia ya maneno, wakasema tukija tukakuta hapa kuna kitambaa chekundu, hatutakuua wewe na familia yako, hatutakuangamiza wewe na familia yako, na bado tukikuta ndugu zako wanazagazaga huko nje, wanazagaa huko nje, hawako ndani, Imekula kwao, watauawa. Kwa nini? Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Tawi lisipokaa ndani yangu, hilo huliondoa. Huliondoa. Ukisoma mstari wa 5 nasema pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo lazima tukae ndani ya Kristo. Ndio maana wale majamaa wanamsisitiza, kaeni humu ndani, msitoke. Msitoke, atakayetoka tauawa. Na mimi nataka nikuashe unanitazama, usitoke ndani ya Yesu, utauawa. Usitoke ndani ya Kristo, usitoke, usimwache Yesu. Ukimwacha Yesu utauawa, ukimwacha Yesu utapotea, ukimwacha Yesu utaangamia. Kwa hiyo usitoke ndani ya Yesu, usitoke ndani ya Kristo, kaa ndani ya Kristo. Wale maskari wa Israeli wakamwambia Rahabu, baba yako na mama yako na jamaa zako na ndugu zako wote waingize humu ndani na wasitoke, maana muda sio mrefu tunavamia eneo hili. Wakitoka kichwa chao ni halali yetu. Na mimi nataka nikwambie, ukimwacha Yesu karudi duniani, ukimwacha Yesu kaenda duniani, kichwa chako ni halali yao. Watakuondoa duniani, watakupoteza. Dunia haina huruma, dunia haina huruma, dunia haina msaada, watakupoteza. Pointi ya pili ni tamko la ukweli kati ya watu wawili lisilobadilika. Kiapo ni tamko la ukweli, ni tamko la kweli la watu wawili, ni tamko la agano, ni tamko la agano la watu wawili lisilobadilika. Kuna kiapo unaweza ukakiapa mbele ya rais, kuna kiapo unaweza ukakiapa mbele ya Mungu, kuna kiapo unaweza ukakiapa mbele ya mkeo, kuna kiapo unaweza ukakiapa mbele ya mumeo, kuna kiapo mnaweza mkakiapa kwa ajili ya jambo fulani na hairuhusiwi kubadilika. Kwa mfano viapo, hata ile hati ya uwanja ulionunua, uwanja uliojenga nyumba yako, kile ni kiapo ambacho ni kiapo cha muuzaji na mnunuzi, haibadiliki hiyo. Ndio maana vyesi vingi vimejaa mahakamani kwa sababu ya watu ambao wanakeuka viapo. Tumekubaliana shamba hili ni la kwangu na nimekupa hela, halafu umetoka tena umeenda kumuuzia mtu mwingine, tunapeleka kesi mahakamani, mbona huyu amekeuka kiapo? Usikeuke kiapo. Kiapo, hata kuokoka ni kiapo uliapa. Usikeuke hicho kiapo. Ulipompa Yesu maisha yako, uliapa mbele za Bwana. Sulikiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukasema ee Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, tangu sasa ninamkana shetani na kukiri wewe Yesu wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ukakiri, mtumishi wa Mungu akakuombea sala ya toba, akakuombea, akakuombea, ukaponywa, ukafunguliwa magonjwa. Ulikuwa hapa. Sasa leo umemwacha Yesu tena, umerudi kwenye ukahaba, umerudi kwenye ulevi, umerudi kwenye uzinzi, umerudi kuwa tapeli, umerudi kuwa jambazi, umerudi kuwa mwizi, umerudi kuwa fisadi. Umesahau kiapo. Umesahau kiapo. Suri hapa kiapo wewe mbele ya rais kwamba utatunza siri za nchi. Sulitoa kiapo wewe ukasema utatunza siri za nchi, eh? Ukasema hutatoa siri za nchi. Sulisema wewe kwamba hutatoa, eh? Kwamba utailinda nchi, utaitunza nchi, utaisaidia nchi. Sulisema wewe, suri hapa mbele ya rais. Huo ufisadi unatoka wapi? Ufisadi wa kuwaibia Watanzania unatoka wapi? Ufisadi huo wizi unatoka wapi? Rushwa hiyo inatoka wapi? Kwani mara ngapi TAKUKURU wanawakamata? Wanakamata viongozi mbalimbali ambao wamekeuka viapo, wanaanza kula hela za wananchi, kodi za wananchi. Wako watu wengi. Usiache kufuatilia kiapo chako. Usikiache kiapo chako, usikiasi kiapo chako. Kaa kwenye kiapo. Ziko baraka za kiapo. Ziko baraka. Ukitii Mungu atakubariki. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 1:19, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo ukisimama na hicho kiapo chako utabarikiwa, utapandishwa cheo, utainuliwa, utaonekana mtu wa maana, utaonekana mtu wa kufaa. Tumeona mpaka hapo? Sasa nasikiliza, niende mahali fulani. Kwa nini kiapo kina nguvu pande mbili? Kuna mambo kama 8 nataka niyataje. Kwa nini kiapo kina nguvu katika pande mbili, kati ya Mungu na we mwanadamu, na kati ya mtu na mtu? Kwa nini kiapo kina nguvu? Kwa nini kina nguvu? Kinaokoa. Kiapo kinaokoa, kilimuokoa Rahabu. Jambo la kwanza, kinamkumbusha mtu asisahau. Yes, kiapo kinakukumbusha usisahau kwamba bana, tulikubaliana hii gari ni ya kwangu, tulikubaliana hichi kitu ni cha kwangu, tulikubaliana. Sasa yale maandishi mlioandikiana yanakufanya usisahau. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kinasimama daima mbele ya wao watatu. Kiapo kinasimama mbele ya watu wawili.
Daima. Unakumbuka Mungu anamwambiaje Kornelio kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya ngapi? Matendo ya Mitume sura ya 10. Mungu anamwambia Kornelio, sadaka zako na dhabihu zako vimekuwa ukumbusho mbele zangu. Kwa hiyo kuna kitu kinasimama mbele za Mungu daima. Kiapo huwa kinasimama mbele za Mungu daima. Na Mungu aliapa hatasema uongo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 20. Mungu aliapa hatasema uongo, maana yeye si mtu ajute, yeye si mtu aseme uongo. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 na ule mstari wa 19, Biblia inasema Mungu si mtu hata ajute au aseme uongo, akisema analikamilisha hilo jambo. Manake ni mzee wa misimamo, anasimamia kiapo chake, anasimamia maneno yake. Ukisoma kitabu cha Isaya kule sura ya 55 mstari wa 6 na kuendelea, anasema neno langu lililotoka kinywani mwangu halitanirudi bure mpaka limetimiza neno lile nililolituma. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema jambo halafu likarudi halijatenda kazi, hiyo haipo. Anatunza kiapo chake. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba kinasimama daima mbele ya watu wawili. Jambo la tatu anasema kiapo kina imani. Kiapo kina imani. Waebrania 11:1 hadi 2. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kiapo kinasimama, yani ni imani. Kiapo kinasimama mbadala wa imani, yani ndicho kinachofanya imani ya huyu na huyu iweze kukaa pamoja, yani huyu aamini na huyu aamini, yani kinakutanisha imani mbili, huyu anaamini hapo na huyu anaamini hapa, yani mnaamini kwenye moja, yani hii ni moja, halafu huyu aliyeko huko anaamini hiyo moja na huyu anaamini hiyo hiyo moja. Ndio maana kiapo kinawakutanisha, mnakuwa katika sehemu moja, mnakaa kwenye chombo kimoja, mnakaa kwenye nani kimoja. Ndio maana nawaambia hivi, watumishi wa Mungu lazima msimame imara. Alafu jambo jingine la nne anasema kina maombi, kiapo kina maombi, kiapo kinaomba. Yaani kama ulimwapia Mungu utakuwa nafunga wakati fulani, hicho ni kiapo uliapa, kwa lazima ukaombe. Ukisoma Tesalonike wa kwanza 5:7 na Mathayo 7:7. Anasema jambo la tano, kinampa mtu bidii ya kazi. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Kiapo kinampa bidii mtu ya kazi. Unaona mimi nimeamka mapema na kuja kuhubiri ama kutoa ujumbe huu kwako, kwa sababu nimeweka tayari kiapo kwamba nitahakikisha namfikia Mtanzania kwa gharama yoyote, iwe kwa njia ya YouTube, kwa mitandao, iwe kwa kuhubiri mitaani, iwe kwa kuhubiri masokoni, iwe kwa ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Nitamfikia Mtanzania kwa gharama yoyote, nitamfikia mtu kwa gharama yoyote, na hii nayo ni gharama ninalipa, kwa sababu tuliapa kwamba tutahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na jambo lingine la tano anasema kinampa mtu bidii ya kazi. Nimeshaisema hilo ni jambo la tano, kinampa mtu bidii ya kazi. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, kinampa bidii ya kazi. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale nitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kinampa mtu bidii ya kazi. Yaani kiapo kinampa mtu bidii ya kazi. Uliapa ukasaini mkataba wa mshahara, kwa lazima ufanye. Ndio maana unaamka saa 12 unaenda kazini. Alafu jambo jingine anasema kinaokoa vizazi baadaye, Kutoka 3:1 mpaka 10. Kwa hiyo kiapo kinaokoa vizazi. Ukimwambia Mungu nataka watoto wangu wasije wakapotea, ukimwambia Mungu ninakutolea sadaka na naweka kiapo, asiwepo mtoto yote atakayekuwa kahaba, asiwepo mtoto yote atakayekuwa mwizi, asiwepo mtoto wangu atakayekuwa jambazi au kibaka. Hicho ni kiapo unaapa mbele za Mungu, na Mungu atasimamia hicho kiapo na atakulinda na atalinda watoto wako na watakuwa bora zaidi. Na jambo jingine la saba kinadai ahadi kila mara, kinadai ahadi kila mara ya Roho Mtakatifu, Yohana 14:11 hadi 13. Kwa hiyo kiapo kinadai ahadi. Bana, tuliahidiana bana. Kwa mfano Mungu alituahidi kwamba atatupa Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu. Kwa hiyo kile kiapo kinadai ahadi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaenda kudai ahadi kwa sababu Mungu alisema mwenyewe, Yesu alisema mwenyewe hata tuache yatima. Kwa hiyo tunaenda kudai ile ahadi. Halafu jambo la mwisho anasema kinayalinda maisha matakatifu. Yaani kiapo kinalinda maisha. Ukishamwapia Mungu umeamua kuokoka, maana yake hicho kiapo kinalinda maisha. Unasema siwezi kutenda dhambi, siwezi kumtenda Mungu dhambi tena. Tayari kile ni kiapo, maana ule ukiri uliomkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi maisha yako ni kiapo kile. Sasa ndugu yangu mpendwa, unapoendelea kunitazama na malizia sasa, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike na kushare na marafiki zako, kwa sababu ujumbe huu ni mzito sana kuhusu kiapo. Watu wengi wameacha viapo na baada ya kuacha viapo wakaangamia.
Baada ya kuacha viapo wakapotea, baada ya kuacha viapo wakajikuta kwenye mazingira magumu, ndoa zimeharibika kwa sababu mume amekeuka kiapo, mke amekeuka kiapo. Familia nyingi zimekuwa zimepotea, watoto wamesambaratika, kumetokea watoto machokora kwa sababu kuna baba amekeuka kiapo alichokiapa wakati anafungishwa ndoa na mchungaji ama askofu au padri au shehe. Sasa kwa sababu amekeuka hicho kiapo, sasa watoto wameparanganyika, watoto wanaishi maisha magumu, watoto wanaishi maisha ya shida. Sikiliza nikwambie, usijaribu kudharau kiapo, usijaribu kukikeuka kiapo, usijaribu kukiacha kiapo, kwa sababu kiapo kitakufanya uzidi kuwa imara na kuwa na bidii, uzidi kusimama katika mstari ulionyooka, kwa sababu kiapo kinakulimiti, kinakuambia usiende huku, usiende huku, usiende hivi, nyosha rura. Kiapo kinakuambia pita hii barabara. Hii ndio barabara uliyoichagua, pitia hapa hapa. Kiapo kinakulinda, kiapo kinakufanya uwe mtulivu, kiapo kinakufanya uwe mnyenyekevu, kiapo kinakufanya uwe mtiifu. Kiapo, hizo ndio faida za kiapo. Kinakufanya uwe na amani, kinakufanya uwe na furaha, kinakufanya uwe na amani na watu wote. Waebrania sura ya ngapi? Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo kiapo kinakufanya uwe na amani na watu wote. Kiapo kinakufanya umfurahie mkeo, umfurahie mmeo, ufurahie watoto wako. Kiapo kinakufanya ujirinde. Kiapo kinakufanya uwe na self control, uwe na uwezo wa kujicontrol mwenyewe. Kiapo kinakufanya ukae kwenye mstari ulionyooka. Unasikia? Kiapo kinakufanya usizubae zubae, kinakufanya usiwe mtu wa kukimbia kimbia, kuongea ongea vitu ovyo ovyo. Kiapo kinakufanya uweze kujali kile mlichokubaliana. Haleluya. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare na marafiki zako. Ujumbe huu ni mzuri sana, utamsaidia baba yako, mama yako na ndugu yako na majamaa ambao wanabadilika badilika kama kinyonga, wanabadilika badilika. Vyesi vingi duniani vimetokana hali ya kubadilika badilika, kuto kusimamia kiapo. Mara nyingi wanatoa mifano sana ya Kongo, mpaka leo naona ni vita, Sudani ni vita, Somalia ni vita, wapi ni vita, kila kona kumekuwa hakuna amani, kule kote Gaza, ni kwa sababu watu wanashindwa kutunza viapo vyao, watu wanashindwa kusimama kwenye viapo. Usiache kutunza kiapo, usiache, maana ukiacha utasababisha vurugu, utasababisha ajali, utasababisha mateso. Ukiwa dereva halafu kaendesha mwendo wa kasi, manake umeacha kiapo. Ulipopewa leseni na ukafundishwa darasani, uliambiwa nini? Uliambiwa nini? Uliambiwa unaendesha mwendo wa kasi. Mimi mwenyewe ni dereva, nimesoma kabisa Central Driving School pale Mwanza, chuo cha udereva. Kwa nafahamu sheria za barabara. Mwalimu alikuwa anatufundisha kwamba unapokuwa unaendesha gari, jambo la kwanza lazima ujue wewe ni mtu wa thamani. Halafu kuna wale uliowabeba pia ni wa thamani. Halafu kuna wale walioko nje wanatembea kwa miguu ni wa thamani. Halafu kuna wale waliomo kwenye magari mnaopishana nao ni wa thamani. Halafu na lile gari nalo ni la thamani. Unasikia maneno? Kwa hiyo usiende mwendo ambao uko zaidi ya wewe. Usiconfuse watu. Jali kiapo. Nifuatishe maneno haya. Sema, e Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba nisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote. Sitarudia tena kufanya vitu vibaya zaidi ya hivi. Sitarudi tena kuharibu kiapo changu. Naomba Mungu nisamehe, sitarudia. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nitakufuata na hata milele katika jina la Yesu. Amen. Baba, namuombea mtazamaji huyu kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, ukamfungue kila kifungo alichofungwa na kila tabia alionayo isiyokufaa wewe Mungu, ukaiondoe, ukambariki, ukamzidishe, ukamwongeze sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare na marafiki zako, na Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema, akufanyie wepesi, akufanyie wepesi uweze kubarikiwa. Nataka nikuambie hivi, pasipo Mungu hauwezi kutokeza, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuona maisha yakienda mbele, hauwezi kuona mambo yakifanikiwa pasipo Mungu. Kwa mjali Mungu, simama na Mungu, usiwache wokovu, kwa sababu wokovu ndio unafanya kiapo chako kizidi kung'ara mbele za Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na kulike na kushare na marafiki zako. Be bless you. My God bless you so much. Mungu akubariki sana.